Msafara wa viongozi nikiwaona hapo wenzi wa madini kutoka katika dayosisi mbalimbali wakiwa wametangulizana na mwenzi wa dini wa dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki, wakiwa wanamlinda kwa uzuri kabisa kabisa, na amevalia vazi lake la upekee kabisa kuonesha kwamba leo ni siku special, ni malkia wa siku hii ya leo. Kwa hiyo ni utaratibu ambao umewekwa kwamba pale anapoingizwa basi kiongozi fulani, wale wenzi na wao wanakuwa pamoja na mwenzao, wala kumtia joto, kumtia moyo, kumhamasisha na kumuonesha au kumuongoza kwamba hapa kazi iko moja mbili tatu, kumtia moyo. Si unajua tena kwamba pale unapotiwa moyo katika jambo ambalo unaliendea, kuna kitu ambacho unajihisi na kuona kwamba okay, kumbe si kwa bahati mbaya, lakini liko kusudi la Mungu katika maisha ya kwangu. Na sasa msafara wa wachungaji na wao wakiwa wanaingia hapa kanisani. Inapendeza na inavutia pia ukitizama ambavyo wamevalia mavazi yao. Kwa kweli, acheni Mungu aitwe Mungu, na wale walio ndani ya Kristo basi wana furaha sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vikifanyika unajifeel, yani unajihisi kwamba vile uwepo uko hapo na kwamba Mungu yuko hapa, na ndivyo ilivyo. Wachungaji nao wakichukua nafasi zao ili kuketi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi kila mtu kwa nafasi yake anasimama katika zamu yake kuyatekeleza majukumu ambayo amepewa, lakini jukumu kubwa kabisa la kumtambulisha Kristo na kutambulisha mbingu ya kwamba iko hapa na uwepo wa Mungu uko hapa. Wachungaji wakiwa wanaendelea kuingia na kuchukua nafasi zao na kuketi kwa uzuri kabisa kabisa. Lakini kikundi cha tarumbeta hiki, brass band ya KKKT DKMS Online, DKMS Brass Band, wakiwa na wao sasa wanavuta hatua kuweza kuingia hapa kwa uzuri kabisa kabisa. Ya tarumbeta kwa uzuri kabisa kabisa. Kwa nikukaribisha na nikualike ili uendelee kusikia, lakini kusikiliza na kutambua kile ambacho kinaendelea. Kwa kweli kanisa limejaa, lakini kutokana na mandhari ya hapa iko vizuri, na vile vile watu wamejipanga kuhakikisha kwamba basi wanafuatilia jambo hili mwanzo mpaka mwisho, na si ndani tu, hata kwa nje ziko tenti ambazo zimewekwa na kuwasaidia watu kuketi kwa utulivu.